Mtazamaji, habari za hivi punde ni kuwa polisi wa Kenya Jumatano Machi 8 leo wameweka vizuizi kwenye barabara zote zinazoelekea ikulu ya Nairobi pamoja na zile zinazoelekea katika nyumba za kulala wageni za serikali kote nchini. Jijini Nairobi, eneo hilo pia lilizingirwa na msururu wa maafisa wa polisi wakitarajia maandamano kutoka kwa baadhi ya Wakenya wakilaani gharama ya juu ya maisha inayowatesa raia. Baadhi ya barabara ambazo vizuizi vimewekwa ni pamoja na barabara ya State House, State House Avenue na Processional Way pamoja na baadhi ya sehemu za Dennis Pritt. Vizuizi hivyo vilienda sambamba na tangazo la kiongozi wa upinzani Raila Odinga ambaye makataa ya siku 14 kwa serikali tawala yatakamilika Jumatano saa 6 usiku. Kikosi tofauti cha polisi pia kilitumwa kulinda loji ya jimbo la Kisumu County. Kiongozi wa Azimio hapo awali alitangaza hatua kubwa ya watu wengi iwapo serikali itashindwa kupunguza gharama ya maisha inayoendelea kupanda. Raila Odinga mnamo Jumamosi Machi 4 alikuwa ametangaza mabadiliko ya busara ambayo yangeshuhudia maandamano yakifanywa kwa wakati mmoja kote nchini. Akihudhuria mazishi ya mwenyekiti wa baraza la wazee wa Wajaluo Opiyo Otandi, Raila alitangaza kuwa jukumu la kuhamasisha mikutano ya hadhara limeondolewa kutoka kwa viongozi wa Azimio. Maafisa wa kaunti ya Orange Democratic Movement ODM walitwikwa jukumu la kuhamasisha Wakenya kabla ya tangazo kubwa la Raila mnamo Alhamisi Machi 9. Mnamo Jumatano Machi 8 alipokuwa akizungumza katika majumba ya bunge jijini Nairobi, Raila alifichua kwamba mpango wake wa kuchukua hatua kwa wingi bado uko kwenye mkondo. Nikinukuu, "Tunawataka mgoje wakati makatani Jumatano usiku wa manane. Kwa hivyo mtatusikia Alhamisi," Raila alisema. Waziri mkuu huyo wa zamani mnamo Februari 22 alimpa Rais William Ruto serikali siku 14, siku ya mwisho ya kupunguza gharama ya maisha.